Kaskazini mwa Kenya, karibu tu na ziwa kubwa zaidi duniani la jangwani, Ziwa Turkana, ndipo kulipo kituo cha Learning Lions Tech Hub katika eneo linalojulikana kwa mazingira yake magumu, ambapo jamii nyingi zinategemea mifugo. Kituo hiki kinatoa fursa mpya.
It's an ICT hub. We are based in the northern part of Kenya, and the idea is to fight poverty using digital opportunities, where we get young people from this region and really equip them with high-end digital skills.
Lengo ni kupambana na umaskini kwa kutumia fursa za kidijitali, ambapo tunawapata vijana kutoka eneo hili, ambapo tunawapa ujuzi wa kidijitali ili waweze kunufaika kiuchumi.
Muundo wake ukiwa ulichorwa na msanifu majengo raia wa Burkina Faso Francis Kere. Kituo hiki cha teknolojia na mawasiliano kiko katika eneo ambalo halina miundombinu ya kutosha. Kikiwa kimetengenezwa na vifaa vya kutoka hapa, kinaweza kuhimili hali ngumu ya eneo hili. Kituo hiki kinatoa mafunzo na kinatumika kwa ubunifu vilevile.
So when we joined, we had a 3 month basic training where we learned about web development, basics in graphic design, music production, photography, filming, business.
Kwa hiyo tulipojiunga tulikuwa na mafunzo ya msingi ya miezi 3 ambapo tulijifunza msingi wa ubunifu wa miundo, msingi wa muziki, upigaji picha, biashara ya filamu, yote hayo yakiwa ni katika awamu ya msingi kwa miezi 3.
Miaka 4 baadaye, Maureen anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Anafunza, anasimamia miradi ya shule na kilimo, na anafanya biashara yake mwenyewe ya kuuza bidhaa za kitamaduni za Turkana.
My interest was creating and marketing Turkana products.
Nia yangu ilikuwa ni kubuni na kunadi aina mbili za bidhaa kwa sababu nahisi sikuwakilishwa vyema.
Turkana was not really represented. I've lived in villages
Nimeishi vijijini na shangazi zangu na familia yangu na naona kazi wanayoifanya.
with my family, and I see the kind of work and the kind of art they create.
Uti wa mgongo wa kituo hiki ni mawasiliano yake ya kimataifa, na kwa sasa na kituo kilicho na wateja duniani kote. Wajasiriamali hawa wanatoka katika mji wa karibu na hakuna hata mmoja kati yao aliyepata mafunzo rasmi kabla kuanza biashara zao.
So I think right now we need to change the mentality of going to school, trying to learn and get the white collar jobs.
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi fikra ya kwenda shule kusoma na kupata kazi za kuandikwa ofisini zinaanza kuondoka.
I think if you get an opportunity like for us, if you get trained, as long as you have your laptop and internet, you can work anywhere in this world.
Nafikiri ukipata fursa kama yetu, ukiwa na kompyuta yako na internet tu, unaweza kufanya kazi popote duniani.
You can be a digital nomad.
Na ubunifu wao huu wamefanikiwa hata kupata faida ndogo. Kujitegemea ni jambo lingine muhimu kwa kituo hiki, ingawa bado kinapokea ufadhili kutoka nchi za nje. Brizan na kikosi chake lakini wamezindua miradi yao mingine kama kutengeneza chakula cha kuku kutokana na mabaki ya samaki kutoka kwa wavuvi wa eneo hili.
Lengo kubwa ni kubuni kijiji chenye thamani, kijiji ambacho jamii imehamasishwa kutumia fursa zilizopo.
So the idea is to really not to leave anyone behind. A village whereby the community is empowered to exploit the available opportunities.
Kwa kweli hatutaki kumwacha yeyote nyuma.
Na wanafunzi wa zamani kama Maureen wanalikubali hili. Kwa hiyo yeye anataka kusalia hapa iwapo fursa za miaka ijayo zitakuwa hapa Turkana.